Yaani swala ukiamua kulizungumza haupati majawabu yaliyokuwa sahihi. Yaani unajiuliza malezi, unajiuliza nini, lakini upate jawabu. Lakini mwisho wa siku unakuta kwamba dunia ndivyo inavyoishi kwa sasa. Leo bato wizi, tuseme tuzungumzie kuiba. Mtu akiiba anafanya nini?
Kwa ashtakiwe.
Ashtakiwe. Sasa watu wanaogopa kuiba kwa sababu ya kufanyaje? Ya kushtakiwa. Hawamuogopi Mungu tena aliyesema tusiibe. Hawamuogopi. Kwa nini hawamuogopi? Kwa sababu Mungu ashushi adhabu kwa sasa. Japo wanaambiwa kuna adhabu lakini hawaiogopi, wanaiba. Lakini wakiona kwamba wanashtakiwa wanaacha kufanyaje? Kuiba. Sawa. Sasa na hawa mashoga hawa wameshajitoa tayari katika wanaume wao. Sawa. Hawamuogopi tena Mungu. Sasa wanatakiwa sasa nao itengenezwe sheria kwamba mtu akiwa shoga ana hukumu yake ya kufanyaje, ya kufanyiwa. Kwa sababu hawamuogopi Mungu tena, watafika mahala katika ile hukumu wataiogopa. Lakini kwa sababu dunia ndio imeshatangaza kwamba tuwajue na kuwathamini na uwepo wao tuutambue kwamba kuna ushoga duniani, tumefika mahala pabaya sana kiasi ambacho hatuna namna ya kufanya. Nisikilize Mibato, hatuna namna ya kufanya. Kwa sababu kama mabwana wakubwa wameshatamka hivyo kwamba nchi isiyotaka ushoga itakosa msaada, nani ataweza kuishi kwa staili hiyo? Kwa hiyo inafika mahala hata hizi nchi zetu za Kiafrika tunashindwa kutengeneza sheria kwamba hawa mashoga tunatakiwa tuwafanye nini. Kwa nini tunashindwa kutengeneza sheria? Kwa sababu nchi haziongozwi katika mifumo ya dini, haziongozwi katika mifumo ya kufuata vitabu vya Mungu. Qur'ani inataka mashoga wauawe, Biblia inataka mashoga wauawe. Nani anatekeleza hizi hukumu? Kiasi ambacho zingetekelezwa wangeuawa watatu wanne tu, umtindo ungekufa. Lakini kwa sababu dunia ndio inapigania haki hizi za mashoga, ndio maana leo hatuna sheria ya kuwafanya chochote mashoga. Mpaka leo mimi nauliza, kuna sheria jamani ya kuwafunga mashoga? Sijapata. Kila mwanasheria ninayemuuliza hanipi jawabu la sheria zetu kwamba zipo haki za kuwafunga nani. Sasa watakosaje kuwepo wakati wanaona kumbe haki zao zipo na wao wanaonekana kama ni watu fulani, wenyewe wanajiita wame left group, baada ya kuona kwamba matatizo katika wanaume mengi sana, wakaona bora wa left nini group. Sasa hii ni shida, tufanyeje sasa? Tudili na maadili ya watoto wetu, eh? Tudili sasa na maadili, japo kuwa ni ngumu sana kudili na maadili kwa sasa, kwa namna teknolojia ilivyokuwa, mitandao ilivyokuwa, tumekuwa na shida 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 sana, lakini tujaribu sasa kukaa na watoto wetu wa kiume. Leo kulea mtoto wa kiume ni tabu, afadhali ule mtoto wa kike. Yaani kulea mtoto wa kiume kwa maisha sasa ni shida, afadhali ule mtoto wa kike, afadhali sana kuliko wa kiume.
Wanakwambia ukiwa na kike kidogo nafuu kuliko wa kiume.
Japokuwa sasa tunakwenda mahala hata hao wanawake wenyewe hawahitaji tena matumizi ya asili ya mbele. Wamefika mahala na wao sasa ili waone wanafanya mapenzi ukweli wa kufanya, na wakiona wakifanya katika njia ya nyuma na dau linakuwa kubwa, wamegeuza matumizi ya asili. Na wao sasa hivi mwanamke akikutana na mwanamume shida yake kubwa kuingiliwa katika maumbile ya nyuma. Na ndio maana sasa unaona hata mitandaoni, shehe, kaa kwenye TikTok uone kuna magrupu kabisa, ukifanya masiala umeletewa pale grupu la wanawake wanaojiuza. Wallahi wabillahi watallahi, tuna shida sana, magrupu yamejaa kibao. Tena unakuta mimi kuna siku moja nilikuwa naangalia TikTok bato, nikakuta watoto wasichana na miaka 14, 15, 16 wanajirekodi nini wewe, wanataja kabisa matusi kabisa, wanatukana kabisa, yani wamepinda. Sisi watu wa nyuma mbele hatuna shida. Najiuliza watoto miaka 14, 15 wenyewe wanajiita vitoto vya 2005, 2010, vijibwa vinajiita vitu gani? Ni shida, ni shida. Sasa malezi yale tutayafanyaje kwa mtihani tuliokuwa nao? Wallahi bado mimi nashindwa hata cha kusema katika malezi ya sasa kuwalea watoto. Unatamani waondoe watoto wako labda uwapeleke kijijini, unatamani hapa mjini ndio kumeoza, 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 haupiti nyumba 3 4 5 ba 6 7 shoga, 5 6 ba 6 7 shoga. Yani maisha ndio yanakuwa kwa staili hiyo. Mitandao sasa inatumika kwenda wanawake kujianika, kujiuza, wanaume nao mashoga wana mitandao nao wanajiuza. Imekuwa shida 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 juu ya shida bwana Bato. Mimi nikupe kisa bwana Bato, na sitaki kuzungumziaga. Mimi nishawahi kuwa kuna mtu akawa ananitongoza kwenye message.
Anakutongoza.
Anakutongoza. Sheshafi hivi hivi, nani wewe? Hivi hivi, tukaongea tukaongea tukaongea, mimi nakaa Mbagala sijui hivi hivi hivi. Mwisho akawa anatumia picha kwenye nani yangu bwana, kwenye WhatsApp yangu.
WhatsApp.
Afu picha chafu. Na mwanamume namuuliza wewe umekosea?
Mwanamke.
Hata sijakosea. Kumbe shida yako nini? Yaani yeye ni shoga sasa ananitongoza mimi. Ase, mbona jambo la ajabu sana. Nimezifuta tu juzi juzi nika block, lakini bado ananitafuta kwa namba nyingine hivi. Sasa nawaza mtego huu ambao wanataka wanijue mimi nikoje au kitu gani? Lakini mwisho wa siku ndio unaona ndio yale maisha yalivyo. Shehe, bado tumekwama. Wallahi wabillahi, kulea mtoto wa kiume ni shida kuliko kulea mtoto wa kike. Sasa hivi tunapokwenda sasa, sio umeona hii video mashoga wanavyocheza, hawana wasiwasi, hawagasiwi, hawafanyeje. Kuna shoga mmoja ndio nilimsikia wakati unaimba ule wimbo wa Otu, wanaume tumeumbwa mateso, akasema hey, niliyajua hayo, ndio maana nika left group mie.
Yaani kayajua mapema ndio maana katoka katika wanaume. Lakini tudili kwenye maadili japo magumu sasa. Mimi nieleze kweli tu maadili magumu sasa. Magumu sana sana leo mabodingi ukisikia huko ukimpeleka mtoto wako ndo anarudi tayari kashakuwa shoga. Yaani tuna shida sijui hata tufanyeje.
Mtoto wa kiume akirudi shoga, wa kike ukimpeleka kiji msagaji.
Usagaji, huo usagaji ndio umeingia. Unaambiwa kuna wanawake leo wanawasaga wanawake wenzi wao, eti wao ndio midume, alafu wao ndio wanatongoza wallahi tumefika katika dalili zake.
Wanafuata wanawake wenzao.
Hiyo ni dalili ya kiyama. Wa ayadhara zina, Mtume anasema moja katika dalili ya kiyama, zinaa itakuwa nje nje, watu watakuwa wanauziana tu. Leo ukipita kuna baadhi ya Mbagala pale, ukipita wapita tu siku Mbagala, vaa hata kanzu pale, pita darajani, wallahi utakamatwa mkono. Utakamatwa mkono kabisa uuziwe. Hawajali shehe, hawajali nani, yani njia zote hazina za kupita sasa hivi. Ukitaka kustirika upande gari, upande pikipiki, lakini kama unatembea kwa miguu, wallahi unakamatwa mkono kabisa. Bwana mimi hivi ni yani ni mtihani. Sasa leo watoto wa kiume bwana tumenasa sana bwana.
Moja kati ya mtu ambaye wengi wanamfikiria vibaya kwamba huyu inakuwaje anakuwa na marafiki ambao wanazaniwa kwamba ni mashoga, ni mwanamuziki ambaye tunaamini kwamba ni mwanamuziki namba moja Tanzania, Diamond Platnumz. Marafiki ambao yuko nao kwa asilimia kubwa wanahusishwa na hizo tabia. Unadhani kwa nini Diamond marafiki zake wanahusishwa na tabia hizo za ushoga? Wakina Nkoti, wakina Juma Lokole, wakina nani, watu kama hao.
Mimi siwezi kujua kwa nini, lakini niseme kwamba maadili tu yanatokana hayo na dunia ilipofikia ndio imefikia. Kwa sababu nakwambia haki. Kwa hiyo wenzetu wale ambao wanajua na uwezo wanaona hawa ni haki na wao wana haki, wanachanganyika nao, wanaendelea na mambo. Kwa hiyo ile dunia kutaka kwamba mabwana wakubwa kutaka dunia yote iwe sawa, tuwe na haki na mashoga tuwatambue, ndicho kinachotokea. Itafika mahala bado hata Diamond hata wewe kwa tunapokwendea tutajumuika nao watu wa mashoga.
Hapana mzee.
Huwezi bato.
Hapana.
Wallahi nakwambia bato huwezi. Yaani tuombe Mungu, lakini kwa dunia inapokuendea mbele hawa tutakuja kuwaona watu wa kawaida, tutaishia tu astaghfirullah. Sasa tutafanya nini? Tutafanya nini? Bato, umeenda msikitini, shoga kaingia msikitini, utafukuza?
Ukimpiga sheria inakubana.
Ndio hapo nakwambia, ndio maana itakuwa jambo la kawaida. Amekwenda kanisani, shoga kaenda kanisani, atafukuzwa. Sheria ndio inamkubali, labda huyu ana haki, utafanyaje sasa? Ndio mwisho wa siku utaanza tu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani utakuwa unaumia moyoni na Mola wako, lakini cha kuwafanya hauna. Lakini tudili na watoto wetu. Tujue wanacheza na nani, walimu wao nani, wanatoka shule saa ngapi, madrasa wanaenda saa ngapi. Yaani tudili sana na watoto wetu kuwafundisha Mungu anavyokataza hili jambo, madhara yake nini, hivi hivi. Lakini kwa mitandao sasa watoto wanavyoona, tuna kazi kubwa sana bado. Kazi kubwa sana.
Shughuli kweli kweli.
Sio ndogo, kubwa sana.
Kumlea mtoto wa kiume ni kazi Shafi.
Hasa kwetu maeneo ya Mtoni haya ndo mashoga wamejazana kibao, Magomeni, Kinondoni.
Magomeni, Kinondoni huko.
Kweli wewe unaona sasa wanafanya party wenyewe ya mashoga, inaitwa party ya mashoga. Bila uoga, bila tumekwama sana, hujui hata ufanyeje. Yaani tumekwama zaidi ya kukwama, ni kumuomba Mungu tu atuepushe vibaya.
Wanakimbia kutafuta hela.
Wana left book. Mateso hawayataki.
Au kwambia jua kali.
Sasa ukiona mashoga wapo na wafanyaji wapo, uone kwamba tumefika pabaya.
Na hivi wale wanakuwa wanapewa hela nao pia. Wanatoa wanawapa hela.
Nani sasa? Mashoga. Sijui kwa sababu sijui sasa, lakini kuna watu wanapenda michezo hiyo, wanatoa pesa, wanaonga pesa.
Wanadhaminiwa. Sasa hela wanapata. Wanaonga.
Kwani wanawake mpaka kubadili matumizi ya asili si nini? Wanadhani wanaume wanafaidika sana nyuma kuliko mbele. Kwa hiyo ndio hivyo ndio inavyokuwa sasa. Bado tuna mtihani kumuomba Mungu sana atuepushe na hili jambo, lakini tumenasa.
Bwana.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.